Twaha Kiduku kulia, Dullah Mbabe kushoto.
Ya.
Nani rahisi kwako kwenda kucheza naye? Unamudu?
Yaani mimi hapa nilipokuwa
Mm.
Kiduku siwezi kumuongelea sana na nikamdisi kwa mabaya kwa sababu ni mwanangu wa damu.
Hapa sio ubaya, hapa kazi.
Au mdisi, yani kutaka mtu kupigana naye
Hapa kazi yani.
Ya,
Yaani nani ambaye
unaweza ukamudu.
nakupa fursa hii nitaka unielewe vizuri zaidi.
unamudu kwenye kazi? Okay.
MANDONGA huyu aongee vitu kama vile vya ubabaishaji. MANDONGA anaongea vitu vya kutoka moyoni kwake, alafu vitu ambavyo
Na yuko
Real.
vikitokea kesho ndo
serious, na yuko serious.
Mm.
anavyovifanya.
Mm.
Kwa hiyo nikisema Kiduku, yani Kiduku siwezi kumdisi kwa sababu nikisema ile jimu alokuwa Kiduku, mimi ndo nilipoanzia. Mimi ndo nilianza pale, Kiduku kaja kanikuta mimi kwenye michezo ya ngumi. Sawa? Na mwalimu wa Kiduku ndio mwalimu wangu alikuwa. Lakini hapo baadaye mimi nikaamua kubadilisha tu makazi. Nikaamua kutafuta jimu yangu mimi mwenyewe kama mimi, nikazalisha vipaji vyangu na ndo nikaanza kuitangaza Ndonga sawa sawa. Ila huyu Dullah Mbabe, yani muda wowote hata naandaliwa kazi hata kesho kutwa yani.
Uko tayari?
Uko tayari unaingia?
Yani ninaye yani simwachi na lazima ijue Ndonga nini.
Eh?
Ya.
Bila hata kujiandaa uko tayari hata kesho kutwa.
Na hii kumuomba sio kwamba ndo leo naongea fursa hii kuhusiana na Dullah Mbabe. Hii nilishaongea Kines na yeye akiwepo. Kwamba nilikuwa kambi kwa kina Mfaume kwa kina Lamaja, nikaja nikapata pambano langu Kines, nikampiga shehe mmoja yuko Ubungo hapo. Sawa bwana, kwa jina tu nani sijui anajiita Abdalla Nasoro. Anaitwa Abdalla Nasoro. Nilivyompiga raundi ya 4, nilishika maiki nikamtaka Dullah Mbabe na nikamuomba mtu mmoja anaitwa Ibrahim Tamba. Hao niliwataka kwenye mchezo wa ngumi kwamba Ndonga anawahitaji hawa watu.
Sawa sawa.
Asante.